Fundi, unaweza kunyoa kweli?
Naam. Yeah, najua kunyoa.
Ah, sawa.
Eh, ila sasa na taarifu watu wote.
Nani? Ah.
Hii ni saluni mpya ndugu yangu. Inahitaji watu. Tunashevu minyoo yote kila aina. Kwa mfano kama hizi rasta zako zilivyokuwa hivi, ninaweka dawa zote, hii super black, kila kitu nafanya. Na kiuzuri zaidi, wapo wengi sana. Ukimwangalia sample ya huyo kijana aliyekaa hapo, nimemaliza kumnyoa sasa hivi, yuko vizuri tu, naona. Kwa hiyo mimi naweza, ninajiamini. Pia yuko mdogo wangu hapa, na yeye ni fundi zaidi, anaweza kunyoa mnyoo yoyote ambayo naiona hapa tuliyoibandika hapa, naweza.
Sawa.
Ndugu yangu ni kila kitu tunafanya. Ya. Kwa hiyo na wataarifu hata ndugu zako, ndugu zangu wote kwa ndani ya kivinja hii B ambao wako mfeneseni hapa, ninafanya kazi hiyo ya kushevu watu mitindo aina zote. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Basi kwa hiyo ngoja tuendelee na kazi.
Sawa.
Hapa ndo sehemu bora, viwembe vimeshapitwa na wakati. Tumewaletea huduma nzuri ya kuwashevu watu, watoto, wakubwa, wote, minyoo yote tunaweza, hatushindwi na jambo lolote. Toa mawani kwanza haya.
Alisema hata ile jana. Alisema hata ile jana angesema dada angemtumia tu, lakini alikuwa kwenye njia.
Kwa hiyo mashine yangu nasikiaje ndugu yangu?
Eh. Eh. Ah, sawa.
Wewe ndo fundi bwana.
Kaka vipi? Unajisikiaje? Kiboko afya yangu. Hii ipo vizuri. Hapo uko sawa. Unasemaje?
Ah, mimi nashukuru Mungu kiongozi, nimekubali ulichoniambia kwa sababu nilikuwa nipo ovyo kiufupi. Nashukuru. Haina shaka. Kwa hiyo mimi nachokuombea kazi njema bwana.
Asante.
Ah. Nige maana yangu shehe wangu.
Yako haya.
Ndugu yangu, kilichokusibu?
Ndugu yangu, ilikuwa hivi.
Nani? Mrudie Mungu wako.
Jitokeze basi.
Ndugu yangu,
Ndio.
Pole sana kwanza kwa mkasa uliokukuta.
Asante ndugu yangu.
Na hilo ni tatizo kubwa sana. Sasa ndugu yangu, ulishawahi kulifanyia utatuzi hili swala?
Hapana. Sijawahi, ndio ni kwanza nimeanza kwako.
Sawa sawa. Sasa hicho kitu unacho hapo?
Ndio ninacho.
Hebu nionyeshe.
Sawa.
Hii hapa ndugu yangu. Ndio hiyo. Ndugu yangu, hii sabuni asili hii.
Sawa.
Hii ina nguvu nyingi sana, ndio maana unaona kubwa sana.
Sawa sawa.
Naomba ushauri wako.
Sasa ndugu yangu, hiyo inabidi uirejeshe kwa mwenyewe tena haraka iwezekanavyo.
Ndio.
Inabidi uirejeshe kwa mwenyewe kwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu hilo litakuwa tatizo.
Sasa sitakuwa shida tena kwangu?
Hapana, utakapofanya hivyo itakuwa umetengeneza jambo kubwa la busara na litakuwa lenye heri. Lakini pia baada ya hapo inabidi ufanye haraka umrudie Mola wako, kwa sababu ulichokifanya ni kosa.
Kweli ndugu yangu, hili jambo naliona limenilemea sana.
Sawa sawa.
Sasa yule mtu hata nizuru?
Unajua ndugu yangu, kwa imani ninavyoamini huyo hatoweza kukuzuru kwa sababu iko kitu ni cha kwake, lakini pia kutokana na mazongo ambayo uliopitia na hiyo imekuonesha kutokana kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakuongoza.
Ndio. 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 Ndio.
Mimi na imani utafanikiwa, na yeye atakubali.
Sawa sawa ndugu yangu.
Kuwa na amani ndugu yangu, naye atakwisha yote kwa uwezo wa Mungu.
Basi nitafanya hivyo. Nitafanya hivyo. Nashukuru kwa ushauri wako.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu akupe baraka sana.
Nashukuru sana. Asante.
Okay.
Basi utamsalimia kule nani yule vipi, bado uko naye yule shemeji yule Fatuma yule?
Bado ninaye yule yule bwana ndugu yangu.
Ai!
Yupo yule yule. Vipi na wewe yule? Wewe kuachana naye?
Ni naye.
Basi inshallah bwana.
Sasa hivi tuna watoto karibia 50.
Bwana bidi tupange siku bwana. Tutembeleane bwana, karibu mjini bwana.
Basi nitakuja. Basi.
Basi inshallah, hongera sana.
Haya.
Salimie bwana.
Wasalimie sana ndugu yangu.
Asante sana. Haya bwana.
Haya. Vipi afya yangu?
Fresh vipi?
Sasa. Sasa afya yangu mimi nimeona lile jambo niachane nalo.
Lipi?
Unakumbuka nilikuja nikakwambia bwana nataka nimkomeshe yule kijana. Lakini nimeona ya kwamba lile jambo niachane nalo. Nataka nimrejeshee shilingi yake yule mshikaji. Yule dogo anaweza kunizuru. Bora ni achane naye. Sawa? Sijui wewe unanishaurije.
Kwa hiyo huyo mtu tunaonana naye vipi?
Nataka nimkute nyumbani kwake. Sababu mambo yanayonitokea ni mengi sana.
Ndugu yangu, kama umelifikiria hilo bwana, mimi nashukuru kwanza.
Sawa.
Mimi na imani mpelekee.
Haina shida.
Sawa.
Sawa.
Na nahisi kwako unaweza ukamkuta sasa hivi. Kama mligundua hilo basi mpelekee.
Sasa hivi basi ngoja nimpelekee kwake. Na nilikuwa nahitaji ushauri kwako kwa sababu umeniambia nimpelekee. Haina shida. Ndugu yangu nashukuru sana kwa ushauri.
Ah, sawa.
Haina shida. Hizi nili tu unacheza tu hapa.
Mtafanya ndio maisha.
Ulimtoa wapi?
Sio kazi yako, wewe nenda bwana mpelekee bwana.
Haya bwana. Nitamkuta huyu. Majanga. Yo ndugu yangu. Naona uko kwenye ujenzi afya yangu hapo.
Nipo bwana hapa ndugu yangu.
Ndio.
Unajua nyumba ili uiweke sawa, uifanyie service kidogo. Anasema ujenzi hauishi.
Sawa, nakuomba kidogo afya yangu. Tukaongea kidogo. Basi.
Poa bwana. Vipi mjomba, umeniletea mzigo wangu au?
Sijaja kwa shari ndugu yangu.
Sasa mimi nataka mzigo wangu.
Nimekuletea mzigo wako ndugu yangu. Huu hapa.
Huu ndo mzigo wangu. Yaani mzigo wangu huu na nimefurahi. Unajua kufurahi?
Nataka kila mtu ajue kama mzigo wangu nimeupata. Sasa kitu kimoja mjomba.
Ndio.
Umeniletea mzigo wangu ndio. Rafiki yangu yuko wapi?
Ah, rafiki yako atapatikana.
Atapatikana vipi? Kwa sababu tulihangaishana sana kuhusu mzigo huu hapa huu.
Ndio.
Huu mzigo huu tulihangaishana sana huu.
Ndio.
Sasa leo wewe unaniambia mimi rafiki yangu sijui atarudi, sijui atafanyaje, mimi sikuelewi ujue.
Naiomba kwanza hiyo.
Hii kivipi?
Ndio. Hii ndio itakayomrejesha ndugu yako.
Kwa nikikupa mimi unarudishia tena bwana wangu.
Ndio, anarudi.
Tusiletane ugaigai.
Anarudi.
Tusiletane mambo ya uongo bwana.
Mimi nimekuja tuyamalize ndugu yangu. Wewe ni gay. Anarudi. Hinda kasepo. Eliki, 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 Eliki. Pale nilipokuweka toka pale, njoo hapa kwa ndugu yako. Niukabidhishe ndugu yako. Mimi tena siko huko. Njoo sasa hivi. Njoo. Njoo. Njoo Eliki. Inuka. Usimsemeshe. Ndugu yangu, nakushauri. Hii shilingi ambayo nimekupatia, ambayo nilikuwa nimeng'ang'ania, ina mambo mengi. Ila mimi ninachokushauri tu, mrudie Mwenyezi Mungu. Hii hapa haitakusaidia chochote. Eliki wako huyu hapa, ila ina maajabu mengi. Hii unaweza kwenda hata Nigeria, lakini Mwenyezi Mungu apendezwi nayo. Mimi mwenyewe nilikuwa tayari nimeshakuwa hivyo. Na ukabidhi, chukua shilingi yako, ukiona utaendelea, usipoona utaacha. Eliki wako huyu hapa. Sasa hivi yuko vizuri. Unamuona, mwangalie alienda hivi hivi.
Mjomba, kwangu mimi sina usia. Yaani wewe useme wewe unipe mimi kama usia kuhusu hii shilingi yangu. Mimi usia sina. Umeona? Ila nashukuru tu kunirudishia shilingi yangu na nimeipata. Na huyu rafiki yangu ndio furaha yangu kubwa. Yaani alivyokuwa amepotea huyu rafiki yangu, nilikuwa naumia sana kichwani mwangu. Yaani kuliko kwa kunaenda mwisho wa picha tulikuwa tunamwagana damu. Mimi nashukuru mkubwa. Wewe unaweza kwenda.
Usiwe na hofu. Usiwe na hofu ndugu yangu.
Wewe unaweza kwenda.
Haya bwana.
Mkono hata sina.
Ah, ndugu yangu, yani hayo hata mkono hamna, basi nipe kofia yako ya ufundi. Ah.
Kwa niko wapi hapa?
Eli, ondoa shaka.
Eh.
Hapo upo nyumbani.
Niko nyumbani.
Na yale mambo yote, yale mauzauza yote yashaisha. Jisikie upo huru.
Hivi sikwenda hivi.
Upo nyumbani, utabadilika tu. Usichoamini nini?
Ngoja kwanza blaza.
Kaa kwanza chini kwanza hivi. Ondoa shaka. Ndio maana nimekuambia kwamba ondoa shaka. Hapa upo nyumbani na yale mambo ya mauzauza, sijui ya kufanya fanyaje, yameshaisha.
Hebu niachie mkono kwanza. Ngoja kwanza. Mimi niliona niko shilingi nganga niko shine.
Unaona mzigo wangu?
Hii si shilingi.
Nimeipata. Na ndio maana nikakwambiaje, ondoa shaka. Hapa upo nyumbani.
Hapa ndio nyumbani kwetu hapa.
Karibu nyumbani. Bibi, mjukuu wako asharudi. Eliki huyu hapa bibi yangu karudi. Ingia ndani kwanza na wewe basi, unajiogopa ogopa wakati kwako.
Alikuwa wapi? Huyu mjukuu wangu alikuwa wapi?
Nyumbani kumbe hapa eh.
Alikuwa wapi mjukuu wangu?
Si alipotea bibi, ukumbuki?
Alipotea, alimchukua nani?
Ah, huyu bibi wiki mbili tunamtafuta hapa.
Alimchukua nani? Nauliza, alimchukua mjukuu wangu nani?
Ah, ameshaonekana huyu.
Ndio, alikuwa wapi? Naomba msaada, alikuwa wapi?
Huyu ameshaonekana. Twende kwanza tukae ndani, alafu kila kitu tutamaliza.
Ah, sio kweli, sio kweli.
Tutaongea. Njoo. Njoo bibi yangu.